Ni siku 9 baada ya mfanyabiashara Rostam Aziz kushuku uhuru wa mahakama ya Kisutu nchini Tanzania. Hatimaye leo hii chama cha majaji na mahakimu Tanzania kimemjia juu kikimtaka athibitishe tuhuma alizozitoa dhidi ya mahakama hiyo. Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, tuendelee kufahamishana mambo mbalimbali yanayojiri ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu ya Tanzania. Sasa leo nakusogezea habari hii inayomhusu Rostam Aziz na chama cha majaji na mahakimu Tanzania. Rostam Aziz aliyeshuku mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Juni 26 mwaka huu alipozungumzia sakata la bandari akisema hakuna mwekezaji kwenye nchi ambayo kesi ikipelekwa hapo Kisutu, kiongozi yeyote anaweza kupiga simu akaielekeza mahakama nini cha kufanya. Katika mkutano wake na waandishi wa habari, Rostam alizungumzia faida za uwekezaji katika sekta binafsi katika uendeshaji wa bandari, akirejea mkataba wa ushirikiano uliosainiwa kati ya serikali ya Tanzania na Dubai kuhusu uwekezaji na maboresho katika bandari nchini. Sasa kumekuwa na maneno mengi ambayo yanazungumzwa ndani na nje ya mipaka ya nchi yetu, hasa mitandaoni, watu wengi wakibeza uwekezaji huo na mkataba huo ambao serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeuingia. Sasa hata hivyo, sakata hilo limeibua hisia tofauti za wananchi, wengine wakikosoa kutokana na kile wanachoeleza kuwa baadhi ya vifungu vya mkataba huo vina kasoro na hatari kwa maslahi ya nchi. Kutokana na kauli yake iliyotafsiriwa kuwa ni kuidharau mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Sasa chama cha majaji na mahakimu Tanzania kimechapisha taarifa kwa umma leo hii Julai 4 mwaka 2023 ikimtaka mfanyabiashara huyo ambaye ni Rostam Aziz athibitishe kauli yake. Sasa kwa mujibu wa taarifa hiyo, chama hicho hakikuwahi kupokea tuhuma au lalamiko lolote kutoka kwa mtu yeyote, ikionyesha maofisa wa mahakama kupigiwa simu na kuelekezwa namna ya kutoa maamuzi. Sasa kutokana na maelezo hayo sasa chama cha majaji na mahakimu sasa wanasema hivi kimeshtushwa na kauli ya Rostam Aziz na kumtaka aongee chama cha majaji na mahakimu kimeshtushwa na kauli ya Rostam Aziz ambapo wao sasa chama cha majaji na mahakimu wanasema wao hawakutarajia aongee mambo mazito kama hayo bila kuwa na uhakika wala uthibitisho. Sasa hiyo ni kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na chama cha majaji na mahakimu Tanzania. Sasa kupitia taarifa yao, kupitia taarifa ambayo wameitoa chama cha majaji na mahakimu Tanzania, inasema kauli za mfanyabiashara huyo zinahatarisha uhusiano na ushirikiano kati ya mihimili mitatu ya dola, yani serikali, bunge na mahakama. Sasa na wanukuu hapo wanasema hivi: tunaomba wananchi wenye nia njema na mahakama na mihimili mingine waendelee kuwa na imani na mfumo wa utoaji haki nchini. Sasa aidha, chama hicho kimemtaka mfanyabiashara huyo kuthibitisha kauli hiyo, au akishindwa anapaswa kutumia jukwaa alilotumia kutoa taarifa hiyo kuomba radhi. Sawa, ninawanukuu tena hapa, anasema hivi: anapaswa athibitishe kauli yake ikibainisha jina la jaji na ni lini alipewa maagizo na serikali ya kutoa maamuzi kinyume na taratibu zilizopo, inaeleza taarifa hiyo. Akishindwa kutoa uthibitisho, tunamtaka atumie jukwaa lile lile kuomba radhi kwa uzito ule ule. Sasa Rostam Aziz Juni 26 mwaka huu alitoa kauli hiyo akishtumu mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, na hii ni kutokana na mambo mengi ambayo yeye anayafahamu. Sasa na hii ilitokana na mgogoro baina yake yeye na aliyekuwa katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na baadaye kuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye nchi tofauti tofauti kama Sweden na Canada, Mheshimiwa Dr. Wilbrod Peter Slaa. Sasa kulingana na mambo ambayo yalijitokeza, ikamlazimu Rostam Aziz kujitokeza na kujibu shutuma hizo. Sasa kulikuwa na majibizano baada ya Rostam Aziz kuona sasa Dr. Slaa amemshambulia, naye akajitokeza kwenye mbele ya vyombo vya habari na kujibu. Sasa hapa ni kupitisha kwenye kauli ambazo Kwenye kauli ambazo Rostam Aziz alizitoa sasa kumjibu Dr. Wilbrod Slaa. Sasa mfano kuna kauli moja alitoa akasema mimi sihusiki na kwanza akakanusha kwa yeye kuhusika na sakata la bandari. Akasema sihusiki na hilo jambo kibiashara. Ningekuwa nahusika nisingekuwa na ujasiri wa kuyasemea yale niliyoyasema katika mdahalo, kwa sababu kabla hajajitokeza kujibu shutuma ambazo amekuwa akishutumiwa na Dr. Wilbrod Peter Slaa, kulikuwa na mdahalo kuhusiana na wadau wa sekta tofauti tofauti ya mambo ya kibiashara wajitokeza kujadili hili linaloendelea bandarini kati ya mkataba wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni ya DP World. Sasa yeye anadai kwamba mimi sihusiki, na kama ningekuwa ninahusika nisingekuwa na ujasiri wa kuyasema yale niliyoyasema katika mdahalo ule, kwa sababu Mheshimiwa Rostam Aziz yeye alihudhuria mdahalo ule na alitoa maoni yake. Lakini pia akaendelea na kusema unapohusika na jambo huwezi kulijadili, na pia huwezi kuwa na uwezo wa neutrality. Yani neutrality ni ile kuwa na hali ya kubalance mambo, yani kwamba wewe huonekani kama ni mtu wa upande gani. Kwa hiyo anasema kwamba kama yeye angekuwa anahusika asingeweza kujadili jambo lile, kwa sababu asingekuwa na neutrality, kwa sababu pale kungekuwa na conflict of interest, kwa sababu yeye angekuwa ni angeegemea upande wake kutetea maslahi yake, lakini jambo lenyewe jinsi lilivyo asingeweza kulijadili. Sasa anasema kwamba angekuwa anahusika angekosa neutrality ya kuzungumzia jambo lenyewe, hivyo ningekaa pembeni na kuacha wengine walijadili. Mimi kama Rostam na kampuni zangu hatuhusiki na uwekezaji wa kampuni ya DP World. Mimi ni mfanyabiashara na nimewekeza ndani na nje ya nchi, na nimetangaza jina la Tanzania kote duniani kwa kuwavutia wawekezaji waje kuwekeza katika nchi yetu ili tuweze kupata ajira na kuimarisha uchumi wetu. Lakini pia Mheshimiwa Rostam Aziz akaendelea, mimi sifanyi kazi na serikali. Huwezi kusikia Rostam ameomba tenda serikalini au anauza hata sindano serikalini. Mimi ni mfanyabiashara ninayefanya biashara na sekta binafsi, ndio maana huwezi kunituhumu nimetoa rushwa au nimekula rushwa. Hakuishia hapo, Mheshimiwa Rostam Aziz aliendelea kusema hivi. Sasa hapa aliendelea sasa kwa kumjibu Dr. Wilbrod Peter Slaa sasa kwa kusema hivi. Sasa hapa akawa anamwataki moja kwa moja Dr. Wilbrod Peter Slaa. Akasema historia ya Dr. Slaa haimpi heshima wala uhalali wa kujifanya eti yeye ni mtu wa kujali maslahi ya Tanzania. Siku zote yeye amejijali yeye binafsi na maslahi yake binafsi. Dr. Slaa aliacha kazi ya utumishi wa Mungu kanisani baada ya utovu wa maadili kwa kuona maisha yake ni bora zaidi kuliko utumishi wa Mungu. Historia yake ni kukosa uaminifu na uadilifu. Sasa hapa Mheshimiwa Rostam Aziz alikuwa sasa ndo anamwataki moja kwa moja Dr. Wilbrod Peter Slaa kulingana na kauli ambazo Dr. Slaa alizitoa dhidi ya Rostam Aziz kuhusiana na mkataba wa kubinafsisha bandari ya Dar es Salaam na pengine na bandari zingine ambazo zimehusishwa katika mkataba huo. Lakini pia Mheshimiwa Rostam Aziz anaendelea kwa kusema kwamba ukitazama historia ya Dr. Slaa akiwa balozi utaona hajawahi hata kuleta ajira moja nchini Tanzania. Hajawahi kuisaidia chochote wala kuleta mwekezaji yoyote nchini. Sasa hapa anaelezea pengine anaelezea udhaifu wa Dr. Wilbrod Peter Slaa pindi alivyokuwa balozi wa Tanzania katika nchi mbalimbali au mataifa mbalimbali, niseme kwamba anasema kwamba Dr. Wilbrod Peter Slaa hakuwa na mchango wowote kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia akaenda mbali zaidi kwa kusema sasa hivi Dr. Slaa kwa sababu amekosa ubalozi na amekosa nafasi yoyote serikalini, kwa hiyo anajaribu kusema haya mambo au kufanya hiyo anavyofanya sasa hivi ili aweze kupata sehemu ya kujishikiza, yani aweze kupata hata teuzi au kupata kitu kingine kwa ajili ya maslahi yake binafsi. Sasa baada ya hizi kauli ambazo mfanyabiashara na ameshawahi kuwa mbunge pia, kwa hiyo niseme ni Mheshimiwa Rostam Aziz kuzitoa dhidi ya Dr. Wilbrod Peter Slaa, sasa zimeibua sintofahamu na kupelekea chama cha majaji na mahakimu Tanzania kutoa tamko ambalo wamelitoa sasa, kwa sababu na wao pia, kwa sababu wameshutumiwa hapa, kwa sababu wanasema pia mwekezaji hawezi kuja Tanzania akaweza kufanya kazi kwa kutegemea atapata haki kutoka katika mahakama zetu, na akihitaji moja kwa moja mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Sasa Sasa baada ya kutokea lilotokea na tamko ambalo limetolewa na chama cha majaji na mahakimu Tanzania, sasa imebidi sasa leo pia Mheshimiwa Rostam Aziz na yeye ajitokeze mbele ya vyombo vya habari, kwa sababu na kitendo cha yeye kujitokeza mbele ya vyombo vya habari inaonyesha wazi kuwa ameshindwa kuthibitisha kauli yake aliyoitoa, kwa sababu kwenye lile tamko wale majaji na mahakimu kupitia chama chao wamemuelekeza Rostam Aziz kama anashindwa kuthibitisha basi apitie majukwaa yale yale aliyoyatumia kutoa zile shutuma kwenda kukanusha kile alichokitoa kwa nguvu ile ile kwa ukubwa ule ule. Sasa leo pia Mheshimiwa Rostam Aziz amejitokeza. Kwa hiyo kitendo cha Rostam Aziz kujitokeza kinaashiria wazi kwamba kuwa ameshindwa kuthibitisha ile kauli yake kwamba kuna majaji na mahakimu wanashindwa kutoa maamuzi au kutenda haki sababu wanapokea maelekezo kutoka juu. Sasa leo baada ya kukutana na vyombo vya habari, kwa sababu imebidi aombe radhi, kuna kauli Mheshimiwa Rostam Aziz amezitoa za kuomba radhi. Sasa ninamnukuu hapa, anasema hivi: wakati nikizungumzia kuhusu uwekezaji, halikuwa lengo langu kudharau mahakama zetu. Kama nilifanya hivyo, ilikuwa ni kuteleza kwa ulimi. Kusudio langu lililenga kuhusu uwekezaji nchini, na lengo langu lilikuwa ili tuweze kupata wawekezaji nchini, hatuna budi kuendana na taratibu zinazoongoza uwekezaji duniani. Ili tuwashawishi wawekezaji kuja nchini mwetu, lazima tufuate sheria na taratibu za uwekezaji za kimataifa. Kwa hiyo kwa kutoa kauli hiyo, na kwa sababu pia kaongea na maneno mengine mengi, lakini hapa nimenukuu kile ambacho amekisema, na pengine ndo kilikuwa lengo kuu la yeye kuitisha vyombo vya habari na kutoa tamko alilolitoa kwamba ana lengo la kuomba radhi, kwa sababu amesema kama amekosea ameomba radhi, lakini pia amefafanua ile kauli yake aliyoitoa, kwa sababu anadai kwamba wawekezaji watakuja kuwekeza kwa kufuata ile sheria za kimataifa, kwa sababu sheria za kimataifa zinalinda maslahi za wote, mwekezaji na kule anakwenda kuwekeza. Kwa hiyo kama mwekezaji amekosea au kuna vitu vyake anashindwa kuvipata kwenye sehemu ambako amewekeza, kwa hiyo inabidi aende kwenye mahakama za kimataifa kwenda kudai haki yake. Lakini pia hata nchi husika kama inashindwa kupata kile ambacho mwekezaji aliahidi kuwa atakitoa kwa nchi hiyo, kwa hiyo nayo pia nchi inatakiwa iende kwenye mahakama za kimataifa kwa ajili ya usuluhishi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rostam Aziz ameomba radhi na kufafanua kauli yake ili kuondoa hali ya sintofahamu ambayo ilikuwepo nchini Tanzania na pengine nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nakusihi sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV, usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa hiyo nikusihi usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili taarifa hizi ziwafikie wengine wengi zaidi.